The playlist.
AY ni mmoja kati ya watu ambao walikuja kukutembelea Nairobi, Kenya, na siku zote lifestyle zake zinakuwa low key.
Yes.
Yeye sio mtu wa kupost wala nini. Na watu wengi sana ambao yeah, na wengine wao wanakuja wanakutembelea, walikuwa wanakuja wanakutembelea na hawaposti hata, wanakausha.
Yes. Hawakujua. Yes.
Nadhani kina Mwana FA, nadhani kuna list ya watu wengi sana.
Kweli sana. I remember AY alikuja yeye na Victor Wanyama.
Yeah.
Yes, wakati niko kule akaja wengi wengi nimekuwa nao kwa kipindi hichi cha nani FA. Yeah, ambao walifanikiwa kuja, nimekuwa na Ali bega kwa bega from day one, management na nini.
Yeah. Yeah.
Lakini pia na appreciate, hata nakumbuka hii nilivyokuwa Ujerumani juzi, Ben Pol naye alikuwa Ujerumani, tukawa tumeongea, niko hospitali, tumepigana video call nini, nikafarijika sana.
Yeah. Yeah.
Lakini alikuwa mji mwingine na akawa na plani.
Oh, so ilikuwa mbali kidogo.
Sasa unajua yeye na yule Emmanuel Austin wakawa na plani kwamba waje leo, tatizo kukawa kuna mgomo wa train because usafiri rahisi wa kuja hospitali ilikuwa ni train driving, inachukua masaa mengi.
Ni train.
Sasa kwa train ingechukua maybe 1 hour or 2 hours. Sasa kukawa kuna mgomo unafanyika, kwa hiyo waka shut down hizo metro zote, ikawa hazitembei.
Du.
Kwa hiyo ikabidi waseme bwana dai itabidi tucheke.
Lakini nia ilikuwepo, so that's
Sasa ikafika time ikabidi Ben Pol alikuwa na safari ya kurudi huku isha karibia, inabidi tu arudi. Nikamwambia no, I appreciate bro. Na Emmanuel akaniambia bwana, leo treni zimefunguliwa nije. Nikamwambia bro, mimi mwenyewe leo ndo natolewa hospitali, lakini shukrani.
Yeah.
Kwa hiyo it's just a love, nikajifeel kabisa, manake kule Ulaya ni mbali, watu tunawajua nyumbani sio wengi. Kwa hiyo at least South Africa, wabongo tuko wengi.
Watu wapo wengi, yeah.
Hata mtu pia kuja kutoka Tanzania pia ni easy.
Ni karibu pia. Yeah.
Anaweza kuamua kuja, ni kama mtu kaenda Morogoro tu hapo, unaelewa?
Ni faster tu yani, yeah.
Yes.
Yeah. Moja kati ya watu nadhani waliokuja kukutembelea na labda wazo la wimbo likapatikana ni Christian Bella. Huenda pia of course sio kupatikana kwa wimbo, lakini yeye kushiriki kuingia katika hiyo ngoma.
Yes.
Na ni kweli kwamba Christian Bella pia naye hivyo hivyo kaja akakuona na hakuna picha chochote kile kilichokuwa kinaendelea.
Yes.
Baadaye ndio imekuja kufahamika kwamba unanipata, na hiyo ni ya kizazi sana.
Kwamba unaona sasa leo hii kuna mtu anaweza kumwambia we Bella, mbona hujamposti Dimpoz na mlimba naye nyimbo yako nani kama mama? Tusipende kulaumu watu na kuhukumu watu tusiyoyajua ya nyuma yanaendelea yapi.
Yeah.
Kuna mtu aliniandikia akaniambia mbona hujampa pole Alikiba kwa kufiwa na babake? Come on. Yaani kuna vitu vingine. Ha, wewe unajuaje? Kwa nini kila kitu maisha tuyageuze yawe matangazo?
Kwenye mtandao eh.
Unamridhisha nani?
Wakati unaweza kuongea na mtu direct na mkamalizana.
Yes, wewe umenicheki mara ngapi Ommy mimi? Wajina unaendeleaje nini na nini? Hukuwa na haja ya kuprove kwa watu nimemcheki Ommy bwana. Hivi na hivi amesema yuko poa. Ah, come on. Ile unakumbuka ni hata wewe ulikuwa mtu wa mwanzo kujua kama mimi niko Ujerumani, hata sijafanyiwa operation.
Ingawa ile nyingine uliniambia nisiweke ile.
Na nikakwambia bro, natakiwa. Kwa hiyo mi ugonjwa wangu sikugeuza pia kama kiki. Kama Mungu nisaidie sasa hivi naingia kwenye chumba cha operation. Mungu yuko Instagram boss.
Yeah, I like that.
Umeelewa?
Speaking of what kukucheki, ile clip yako ya kwanza ambayo ilikuwa wiki 2 kabla hujaingia kabisa Instagram, clip ambayo ilikuja kuwashtua watu wengi pia kwamba Ommy amefanya operation na nini. Baada ya ile clip, mtu wa kwanza kukucheki kutoka Bongo alikuwa ni nani na kitu gani alikwambia?
Baada ya clip hivi samani.
Ile clip ambayo ulikuwa umeiposti siku ile ambayo ilikuwa nadhani Idi, ile clip ya kwanza kabisa kuwajulisha watu kwamba umefanyia operation na ndio maana ulikuwa kimya, ulikuwa unaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya ile clip, ni mtu gani ambaye huenda ni maarufu au sio maarufu kutoka Bongo alikucheki na kitu gani ambacho alikwambia kwa mara ya kwanza?
Wengi walinicheki na wengine walinicheki pia kabla ya pale, walikuwa tayari wanajua.
Oh, yeah.
Ile nilifanya kwa mafans kujaribu kuwajulisha because ukimya ulikuwa umetawala sana.
Oh, okay.
So nikajaribu kuwaambia tu kwamba niko katika, unajua at least ukiwa kama mgonjwa na sisi maisha ya usanii na nini na umaarufu, ukiwa kwenye social media pressure nayo inakuwa kubwa.
Yeah.
Yeah, nitakupa mfano mdogo. Wakati nakuja huku nakuja huku sahii kwenye hii interview tunayoongea sasa hivi, tukasimama hapo sehemu, Aiden ananiambia atunue matunda at least, make tuna muda mrefu hatujala, hata tulegeze tumbo kidogo.
Yeah.
Sasa tumesimama, nimechukua tu simu kwa bahati mbaya na cheki cheki comment. Umeona hapo, nimeangalia hivi, yani notification nimeona mtu kaandika, hii video ina mishumaa, yani huyu mbwa hajafa hadi leo.
Damn.
Imagine mtu anakuandikia hivyo.
So hivyo ndo vitu unaifanya sometime ujitoe social media, because kiukweli kama binadamu hicho kitu lazima kini disturb.
Yeah.
Na nimeangalia afu nikaona dada akajifunga ushungi nini, yani ukimuona anaweza kusema ni mcha Mungu.
Definitely. Na bado upo katika kipindi cha kurecover.
Anakuita kwanza binadamu mwenzie mbwa. Pili anasema bado tu hujafa, yani ni kama unamkera kuwepo kwako.
Damn.
So you can imagine inakuchukulia vipi mimi kama binadamu.
That's bad, man.
Tuache mambo ya usanii, OMMY DIMPOZ na nini. Na hujapona vizuri, lakini kuna binadamu mwenzio anakuchukia. Hizo ndo naita husda.
Oh yeah.
Umeelewa? Bila sababu, hujamfanya kitu, hakujui, humjui. Anakufahamu wewe kwa sababu ya umaarufu, lakini anashindwa kuelewa pia wewe ni binadamu.
Ya muziki tu nani? Yeah.
Ameamua kukuongelea hivyo, anakuita mbwa. Sasa sijaelewa hadi hapo stari yake yeye ni nini.
Yeah. Kuna comment zozote zingine?
Umeelewa? Sasa kitu kama hicho kinaweza kuharibia siku nzima.
Yeah, kuna comment zingine zozote zile labda baadaye ulivyokuwa unaanza kuziona ukiachana na hiyo, labda kutoka kwa watu mbalimbali maarufu na zenyewe zilikuwa zinakukata sana?
Ndio nasema mambo mengi yameendelea kwenye mtandao nini. Nimeona hata hiyo mtu kaweka YouTube, pumzika kwa amani OMMY DIMPOZ, imeangaliwa na watu kama 800,000. Jiulize ni watu wangapi waliamini kwa kipindi hicho. Jiulize familia yangu ilikuwa katika hali gani, manake sometime hawakupati kwa simu, uko hospitali, mtu wako wa karibu anayekushughulikia naye labda hawampati, maana labda anatumia wifi akiwa hotelini na nini, akiondoka hayapatikani, alafu inakuja taarifa boom, umekufa.
Akiondoka na hapatikani.
Si mtu anaona hawa wanatuficha labda ni jamani, tuambieni ukweli hivi na hivi. Wakati tuambie ukweli mtu anashindwa kujizuia, atalia, atafanyaje? You can imagine jinsi hali inavyokuwa.
Yeah. Kuna neno lolote lile labda ambalo unalikumbuka kutoka kwa mtu mmoja au wawili ambayo baada ya kuwa umesha recover yalikupa nguvu sana, ukiachana na hizi comment ambazo unakutana nazo, but still you can handle it. Bado unakutana na comment kama hizo, mwingine anakuita mbwa hafi tu, ambayo ni mbaya sana hiyo. Yani at least akupe ushauri au kupe ile kama counseling, something like that.
Nashukuru nimepata maneno ya faraja kutoka kwa watu mbalimbali. Umeona, kama unavyojua kwa nafasi yangu kwamba najuana na watu wengi kama ulivyosema. Kwa hiyo maneno ya faraja nimeyapata kwa watu wengi na nashindwa kuelezea mmoja mmoja, lakini watu wengi sana, message nyingi kila zile kwamba naomba Ommy nikupigie basi at least hata nikusikie kama uko fine, yani ajiridhishe mtu.
Yeah. Yeah. Actually Wema alikuja hapa kwenye the playlist na alisema hiyo.
Umeona? Yes, Wema nimeongea naye sometime anashindwa hata kujizuia, analia, umeona, naambia bwana usijali, I'll be fine.
Yeah, she was crying. Yeah.
Wengi, mimi mwenyewe sometime nilikuwa najisikia nimeboreka, nampigia Ali labda anashindwa kuongea, anaanza kulia, anaona niko kitandani pale, nampigia FA. FA ananiambia sikiza mwanangu, wewe lia, ukimaliza tuendelee na maisha, you will be fine, you understand?
Falsafa. Yeah, man.
So vitu kama hivyo, nimepitia mambo mengi ya.
Yeah. Kizazi sana. Nirudi pale kwa Christian Bella. Ni kweli kwamba kipindi ambacho amekuja kukutembelea hospitali ndo kipindi kile ambapo anafanya tour yake na Hamisa Mobetto, na ni kweli walikuja pamoja kukutembelea?
Si kweli. Tumefanya wimbo, ndo alikuwa kwanza hata kwenye mchakato wa mambo ya visa. Nakumbuka wakati mimi nafanya naye wimbo, hata visa ya kwenda Marekani bado alikuwa hajachukua. Na uzuri alivyokuja kunitembelea, tulikuwa tumeshafunga, tuna session nyumbani. Kwanza tulipanga tukaenda studio because nilimsikizisha idea kwenye speaker hivi nini, akachangia mawazo yake, nikamwambia ndugu yangu, mawazo yako hayo bora uyahamishie kwenye booth kwa sababu mimi hizo vocal siwezi kuzifanya kwa sasa. Hata nikijitahidi nitajiumiza.
Zile high notes zile.
Zile high note zake za Bella unazijua zina unyama mwingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Sawa, ngoma yako ya Ni Wewe, acha tuiongelee kidogo.
Yes.
Sekunde ya 38 katika huu hapa wimbo unasema kwamba nikawezaje, ingekuwaje, maisha yangu na familia yangu ningeondoka. Na inaendelea tena, nikawazaje, ingekuwaje, shabiki zangu na ndoto zangu zingezimika.
Nikawazaje?
Ilifika point ukawa unawaza haya mawazo kwamba kama vile ungeondoka, ndoto zako zingezima and stuff like that.
Yes. Wallahi nilikuwa nawaza, sikufichi, nilikuwa nawaza yani, mimi mbona bado mdogo, nikifikiria mamangu mwenyewe alifariki kaniacha mimi darasa la 3. Haya, na mimi tena mbona nataka kufa bado mdogo. Yani unaona kama dunia mbona kama bado kuna vitu sijavitimiza, ndoto zangu hazijatimia, alafu nimepata matatizo makubwa, yani inakuwaje? Yani nilikuwa I was very stranded, najifikiria nasema da, inakuwaje? Lakini nikasema you know what, Mwenyezi Mungu mwenyewe Ndo anajua, ndo amenipa mtihani na ndo atakayenivusha.
Yeah.
Kama ikifika wakati wangu basi tunaita wakati, lakini na mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kupambana, kutafuta matibabu bora, na ni maki hiyo ndo jambo la msingi.
Oh yeah.
Kama ukiumwa kichwa na unajua Panadol au dawa ya kichwa au inaweza kukuondolea maumivu ukapuuza, sasa matokeo yatakayokuja ni uzembe wako mwenyewe.
Yeah, kabisa. Mwenyewe, yeah.
Lakini kama ulijaribu kutafuta solution ya kunywa mwarobaini, kufanyaje, it means ulitafuta tiba. Mengine the rest mwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo anajua kwamba wewe huna uwezo wa kutafuta dawa ya 40,000, una uwezo wa kununua dawa ya 5,000, lakini imani yako ndio itakayokuponya.
That's
Kizazi sana.
Yeah.
true.
The playlist.